Nimeona hapa tumepungukiwa nguvu, inabidi tutafute mwanamke au mdada mjamzito tupate mkojo wake au mate, ikiwezekana jaribu kupeleleza mtaani, mama mkunga wa jadi anaozalisha wakina mama wajawazito, tupate kondo la mama aliyejifungua lile la nyuma, tuweze kuchemsha tupate mafuta yake. Tupate kondo la mama aliyejifungua lile la nyuma, tuweze kuchemsha tupate mafuta yake. Tukipata mafuta hayo, tutakuwa tumeongeza nguvu kiasi kikubwa ya kupambana na kinyangalakata huyo anayetusumbua.
Nitafanya hivyo.
Basi utakuwa umenifurahisha kama utafanya hivyo. Na hata hivyo, wale wageni pale nyumbani itabidi waondoke, niwape mzigo wao watoke. Watakuja kutuharibia hapa kwenye kazi zetu.
Ni kweli mkuu. Fanya wafanyie mpango wao waondoke. Maana hata hivyo washaanza kuliongelea mtaani kuhusu wale wageni waliofika nyumbani kwako.
Wanasema
Ndiyo.
na kuamini sana, ndio maana wewe atakuwa kuruka, unaruka sana juu. Umeniacha pale kwenye kona juzi, nikakuta vumbi tu. Nikasema sasa huyu hapa kweli kapambana. Ase, we ni mwepesi bwana. Bokaga ndile bokaga.
Karibu. Karibu mzee wangu. Nikuhudumie nini?
Hivi wewe kijana unajielewa kweli? Unafurahia kufanya biashara zako na kupata pesa wakati baba yako umetoa kafara na kumweka dondocha hapa? Ana makosa gani huyu mzee aliyofanya? Kumuoa mama yako na kuzaliwa wewe ndio makosa huyu mzee aliyofanya? Kwa hiyo hizi ndio fadhila zake. Amekuzaa ili huyu mzee huje umsaidie katika maisha yake, lakini kumbe maskini ajui, amezaa nyoka ambayo leo inamteketeza huyu mzee. Sasa nikwambie basi, nitakuumbua sasa hivi mbele za watu, yaani wahakikishe kwamba wewe ni mtu mbaya kwa baba yako mzazi.
Hapana mzee, naomba usifanye hivyo tafadhali.
Unafahamu kwamba mama yako umemwacha mjane kwa maisha aliyokuwa nayo baba yako?
Nisamehe mzee.
Tena nakwambia ukome, tena unyamaze kabisa, tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Pumbavu wewe!
Mzee.
Huyu hapa ndio mzee wako, sio mimi. Leo nasema nisamee, nisamee. Kama watu wako wanaweza kukusamehe, wakusamehe, lakini sio mimi. Alafu nakwambia tena, hii iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Huyu mzee wako nisije nikamkuta hapa. Nikija nikimkuta, utajuta katika dunia hii. Babu. Shwari.
Mume wangu najua unapenda kisamvu wewe.
Sana mke wangu.
Nimepita pale nikawa tupate mboga ya mchana.
Vizuri sana mke wangu.
Ila mume wangu nimepita kwa Adela. Yule binti anapitia wakati mgumu sana. Maneno alioniambia anasema Kigobora hajafa.
Hajafa mke wangu. Una maana gani?
Na pia kwa mujibu wa mzee Kama anasema pale walipozika hawakumzika Kigobora, walizika mgomba.
Mgomba? Ni maajabu haya.
Sasa mume wangu, ina maana kwamba kama walizika mgomba, Kigobora ni msukule. Ina maana mume wangu, serikali yetu inaamini ushirikina? Na basi kama inaamini, tupate kumsaidia huyu binti, maana anapitia wakati mgumu sana yule binti.
Hapana mke wangu, serikali yetu haiamini ushirikina wala uchawi. Ila mke wangu, itabidi tutumie hekima na busara, tumsaidie mzee wetu Kama. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu, nimeelewa.
We mzee, mzee Kasisi, mzee Kasisi, kumbe wewe mtu mbaya.
Nasemaje?
We mzee, mambo yangu yanaenda kuharibika.
Mambo gani sasa?
Kuna mzee kaja dukani kwangu leo asubuhi na kamuona baba yangu mzazi niliyemtoa kafara, na wewe ndo uliyenipa kafara ya kumtoa babangu mzazi, na ulinihakikishia kabisa kwamba hataonekana na mtu yoyote na hatakuja kujua mtu yoyote. Leo hii yule mzee Kama kamuona.
Unakuja kuomba ushauri au unakuja kunifokea? Mi mwenyewe nina mambo kibao kwenye kichwa changu yananichanganya. Kwenda.
Hakuna vya kukufokea wala vya ushauri. Naomba unisikilize. Ushajiuliza kwamba wananchi wakijua kwamba nimemtoa baba yangu kafara na nimemweka eneo lile la biashara, usalama wa maisha yangu nafikiri utakuwepo? Wataniua mimi na watachoma lile eneo langu la biashara, hata mji wangu watauchoma. Hili jambo sio la kuletea masiara kabisa, na wala sio jambo la kupuuza. Ushafikiria ndugu zangu wakijua kwamba mimi ndio nimemtoa kafara babangu, utafikiri itakuwaje?
Itakuwa bila kumwagilia.
Unajifanya mjanja.
Vitu vingi vinaniumiza kichwa kwenye akili zangu, na wewe unataka kunichanganya. Nimesema kwenda. Umekosea mwenyewe masharti, alafu nakuja ng'ang'ana ng'ang'ana. Nakwambia muweke juani, wewe unakuja na muweka kwenye kivuli, watakosa kumuona. Hawa wanakaa kwenye jua, sio kwenye kivuli. Taka kunivuruga na akili zangu, vitu vingine vinanichanganya, huyu naye anataka kunichanganya.
Mama Kibwana. Ona upo mamangu.
Nipo mwanangu, vipi hali?
Salama tu.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Naona mambo ya bombani.
Naenda bombani hapo tena nikachote maji.
Ah, na hiyo foleni mwanangu, sijui kama utaiweza.
Kuna foleni kubwa sana.
Ah, ila nenda tu kajaribu.
Wewe umetoka wapi mama?
Ah, mwanangu we, natoka shamba langu kule chini. Sasa hilo jani jinsi lilivyoota na kimvua cha juzi kichonyesha kile. Basi mzo mpaka nimechoka hivi mtoto tunarudi. Basi wewe wahi bombani.
Mama, samahani kidogo. Mimi kuna kitu nataka nikwambie mama yangu.
Kuna mgonjwa? Ulinistua.
Hamna. Mama, mimi nina taarifa kuhusu mwanao Kibwana.
Kibwana kafanya nini?
Kibwana amempa ujauzito mjukuu wa mzee Kasisi.
Kibwana amempa ujauzito mjukuu wa mzee Kasisi? Hizo taarifa wewe kakwambia nani?
Ameniambia mwenyewe Semeni. Si unajua Semeni yule mimi ni rafiki yangu, hawezi kunificha kitu.
Yaani huyu mtoto jamani, Kibwana huyu. Baba yake anaongea, mimi mama yake naongea, lakini hasikii. Kweli kuzaa mwanangu sio kupata. Mtoto hasikii. Haya mwanangu, asante kwa taarifa.
Haya mama.
Mtoto kwani hasikii huyu jamani? Mume wangu, mbona unaangalia saa?
Mida hii mke wangu naangalia.
Ila mume wangu, kuna habari zimetufikia hapa nyumbani.
Ndio.
Mwanetu Kibwana amempa ujauzito mjukuu wa mzee Kasisi.
Mke wangu, ina maana yale yote tulikuwa tunamwambia yamekuwa bure. Ama kweli sikio la kufa halisikii dawa.